Nashukuru sana mwenyekiti, na pia ambao wamesimama, mnaweza tu kukaa kwenye vivuli kule, kuna viti. Kwa nini uhangaike kusimama bwana? Kaeni mjisikie amani kabisa, tuko mbele za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kujifunza. Sasa tumefika muda wa maswali ambao basi tutaanza maswali. Maswali ni dakika 3 kuuliza swali, dakika 5 kujibu swali. Wataanza upande wa Wakristo, swali la dakika 3 na kisha
Anaanzaje kutoa swali aliyetoa somo?
basi hebu tuwape waulize swali. So nyie ndio mmetoa somo. Basi sawa, tumeshaelewa. Mtaanza upande wa Waislamu, na kwa maana hiyo bila kupoteza muda nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumuinua mhadhiri.
Aya, asante sana. Swali kuuliza ni dakika 3. Na hapa niseme jambo. Mwalimu wa Kiislamu utakaposimama, simama katika swali lenye gusa liliogusa mada yetu. Usiende out of point. Ubaki ndani. Swali liguse mada, na walimu pia upande wa pili na wao wakija wasitoke nje ya mada. Tusishambuliane, tushambulie maandiko. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kwa dakika 3 naomba Profesa Habib Othman Mazinge mwalimu uje kwa ajili ya kuuliza swali. Karibu sana.
Dakika 3 kwanza nafanya summarize, dakika 2 alafu dakika 3 nauliza swali. Mtu wa kwanza kabisa aliyekuja kutoa somo hapa alisimama kwenye Luka 4:16. Soma.
Naam. Luka 4:16 inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Basi hii ndiyo msingi wa ndugu yetu alipoanzia. Swali langu dogo, Yesu aliingia kwenye sinagogi. Tafsiri ya neno sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi, na Waislamu huwa wanaswali msikitini. Swali langu, Biblia kusema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi imesema kweli au imeongopa?
Aya, swali limetoka na nilirudia kama mwenyekiti ili mwenyekiti mwenza usisitize. Sheikh Mazinge ametoa aya andiko kwamba Yesu aliingia katika sinagogi. Sasa kaacha swali, je, Biblia na sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi? Kwa mujibu wa andiko hilo, Biblia imesema kweli au imeongopa? Swali dogo sana. Mwenyekiti mwenza, karibu.
Basi nadhani swali ni fupi tu linaeleweka. Nani anakwenda kujibu? Yohana, karibu sana.
Naam, basi mnaweza mkaanza kuhesabu hizo sekunde. Naam, Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, basi nashukuru kwa hilo. Mwalimu ameuliza swali vizuri tu na swali lake tunalipongeza. Lakini kama mwalimu ananithibitishia maneno yake ya kusema ukionekana kanisa ama sinagogi maana yake ni msikiti, je, Biblia inasema kweli? Naam. Naam. Weka pause, weka pause. Weka pause.
Mwalimu Omari, nadhani wewe ni mtaalamu sana wa haya mambo.
Naam.
Usipinde Mwalimu Omari, mimi nakujua vizuri.
Swali limenyooka vizuri kwa mujibu wa andiko ambalo Sheikh Mazinge kalizungumza tena kutoka katika Biblia kwamba Yesu aliingia ndani ya sinagogi.
Naam. Naam. Naam.
Je, Biblia inasema kweli ama inaongopa kwamba sinagogi ni msikiti na Yesu aliingia ndani yake?
Ndio hivyo eh? Sasa majibu ya msingi ni haya, bado hatuko mbali. Lakini kama Mazinge laiti kana kwamba angelikuwa anataka kufundisha umma huu kweli na akanidhalilisha katika hadhara hii, mimi nimetumia Biblia ya Kiarabu Luka 4:16. Tukasema neno sinagogi ili ionekane kuwa sinagogi ni msikiti. Neno msikiti kwa Kiarabu linaitwa masjid. Masjid ndio msikiti. Sasa Luka 4:16, kama sinagogi ingelikuwa msikiti lingeandikwa neno gani? Masjidi. Mbona Mazinge kwenye Kiarabu wendi? Au ndio profesa mwenzangu na mia wale wale? Lakini maprofesa wako wengi, mwingine profesa mitishamba. Sasa kama wewe profesa kweli, ukija hapa ingia Luka 4:16 katika lugha ya Kiarabu utakuta neno sinagogi manake ni majma, sio masjidi. Narudia, kalimat ismi majma, neno sinagogi laisa fi lughati al-Swahiliya, sio neno la lugha ya Kiswahili, ni neno la lugha ya nini? Ya Kiebrania, Kigiriki. Fi lughati al-Arabia, katika lugha ya Kiarabu majma'u manake ni kusanyiko, walaisa almasjidi, wala sio msikiti. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Waislamu takbir. Sasa kulithibitisha hilo, msomaji, Qur'an 22:40. Anitasema Kiswahili. Isome.
22 22 40.
Naam. Naam. 22:40 nasema
Ali Juma Mayunga anasema ambao wametolewa majumbani mwao
naam. Naam. Ambao alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqi,
pasipo haki, ila kwa sababu wamesema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
ila an yaqul rabbuna Allahu. Endelea.
Na kama Mwenyezi Mungu
Walau dafu Allahu nas,
asingaliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu
sawa, bila shaka yangelivunjwa nini? Hekalu.
na makanisa
Hapa twende pole pole. Yangelivunjwa mahekalu. Hapa limetajwa neno sawamiu, hekalu sawamiu. Endelea.
na makanisa
Wabiau, na makanisa, wasalawatu, wa masjidi.
na masinagogi na misikiti ambamo
Allah anasema wa masjidi yudhkuru wa fiha,
jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
sawa. Basi hapa Qur'ani imetaja majengo manne. Kama sinagogi ingekuwa msikiti ingetaja majengo matatu. Mbona Mazinge uelewe? Umesoma shule gani wewe? Mbona pako wazi hapa? Qur'ani inasema bila shaka ingelivunjwa, limetajwa neno la kwanza, wamesema wabia, limetajwa neno la kwanza ambao hilo neno linatajwa swawamiu, hekalu, anasema wabiau, kanisa, wasalawatu, masinagogi, wa masjidi na misikiti. Kwa hiyo kuna majengo manne: kanisa limetajwa, sinagogi limetajwa, msikiti umetajwa kwa majina yao. Sasa we kama ni msomi uje hapa utunyamburishie kwenye Qur'an. Na ombi langu liko pale pale, sio sisi tunasema mnaweka posti. Mazinga amesimama, Mbogo ulisimama kwenda kufinya pale. Naona sasa msifanye vitu kama kwenda live iende live. Bwana Yesu asifiwe. Twende live hivyo hivyo, sio mjibiwe alafu mkatishe. Kwa neno moja kwa moja Biblia tunasema imetaja neno sinagogi, mfasiri ambao sio aya akasema msikiti wa Wayahudi. Limeingiaje? Mwalimu mbona kafundisha vizuri hapa?
Limeingiaje? Amefundisha vizuri. La msingi kuangalia, je, muda umekwisha eh?
Muda umekwisha.
Haya, mbarikiwe. Mimi siangaliaji wale, mimi nasikilizaga hata ukisema muda umekwisha, najua ujumbe umefika. Bwana Yesu asifiwe.
Na watunza muda, na sisi tuna muda pia hapa. Kwa hiyo tafadhali msitekewe na mada. Basi ninashukuru sana Mwalimu Omari kwa ajili ya wawasilisho. Kama mwenyekiti niendelee kuzingatia tumesoma sheria hapa. Niwakumbushe walimu ya kwamba mnafundisha hii kadamnasi, hamfundishani. Kwa hiyo hii habari ya kwamba Mazinge ngoja nikueleweshe nikufundisha, tunafundisha kadamnasi. Na kwa kadiri hivyo hivyo Waislamu pia, sio kwamba mnafundisha hawa hapa, mnafundisha hii hadhira yote. Kwa hiyo nyie ongeeni na hadhira, msiongee nyie kwa nyie. Tuko pamoja, nadhani tumeeleweka. Mwenyekiti, karibu sana kwa ajili, ikiwa kama kutakuwa na swali la nyongeza basi anaweza kumkaribisha. Kama ameridhika basi tuendelee na swali linalofuata.
Haya, ndugu zangu, mwalimu, kwa sababu sisi wote ni wenyekiti wa pande zote, mwenyekiti. Upande wangu ukienda long una haki ya kurekebisha, na upande wa walimu wako akiwa long una haki ya kurekebisha. Mwalimu Yohana Omari, ile haijazimwa na tutakutumia baadaye uione. Lakini pia tunarekodi pande zote mbili. Kwa hiyo sisi wenzetu wakizimiwa, nyie kwenu wataona. Sasa kule mwaka 2000 tushatoka Yohana Omari. Kwa hiyo niombe profesa, wewe ni profesa, mwalimu, baba mlezi. Kama umeridhika na majibu waambie Waislamu tumejibiwa. Kama tujajibiwa waambie Waislamu tujajibiwa. Karibu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi nakuulizeni nyinyi wa Kristo na nyinyi Waislamu, swali langu limechukua dakika 3. Mimi hata nusu dakika likufika. Sikuja kupata tafsiri ya sinagogi hapa. Sijaja hapa kuuliza tafsiri ya sinagogi ni nini. Sikuja kuuliza hiyo. Ningekuja kuuliza naomba tafsiri ya sinagogi, ndio ungechukua Qur'ani ya Kiarabu ukaniambia tafsiri ya sinagogi ni hivi na hivi.
Aya hizo hakuna aya inayosema kuwa sinagogi ni msikiti. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Yaani kitu ambacho mpaka kinatupotezea muda, tunacheza na fafanuzi ya mwandishi. Fafanuzi ya mwandishi ndio tunacheza nayo, sio aya. Na sasa kama tunacheza na huko, tumejaribu kumfahamisha muktadha wa neno sinagogi limeingiaje, ameshindwa kuelewa. Sasa twende na akili zake, sinagogi ni msikiti. Sasa anasema hivyo. Sasa twende na akili zake. Luka 4:27.
Luka 4:27.
27. Sasa twende sinagogi msikiti kwa akili za Mazinge. Luka 4:27.
Tena palikuwamo na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa,
Naam. Naam. Sawa. Yesu yuko ndani ya sinagogi anaanza kuhubiri habari njema. Sasa tuchukue Yesu yuko ndani ya sinagogi, yuko ndani ya msikiti, anahubiria mashehe hawa. Wanatikisa kichwa kweli. Endelea.
wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu.
Sawa. Ndio.
Wakajaa ghadhabu wote waliokuwamo katika sinagogi.
Naam. Hebu subiri. Waliokuwa katika sinagogi ni dini gani? Si Waislamu. Wakajaa nini?
Ghadhabu
Wamejaa ghadhabu juu ya nani? Endelea.
walipoyasikia hayo,
Kusikia mahubiri ya Yesu. Endelea.
wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake,
Naam. Mashehe hao. Naam. Kufanyaje?
wapate kumtupa chini.
Naam. Umeiona hiyo? Sasa mimi ndo nashangaa, ndio maana nikasema tumemfundisha kibiblia haelewi. Sasa tuende na akili zake. Sawa, sinagogi msikiti kwa mawazo yako, ndani kuna Waislamu kwa mawazo yako, Yesu ndio shehe mkuu. Sasa tena inakuwaje waumini wampige shehe mwenzao?
Ujumbe umefika.
Sasa nadhani ni upande wenu kuuliza swali. Aliye tayari kwa ajili ya swali, karibu sana. Shehe Chisumo.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakwenda kuuliza swali katika sura ya 22 surati Haji aya 78. Msomaji soma
22
22:78.
22:78 anasema
Ndio?
22:78 anasema, naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyowastahiki kupiganiwa.
Aha.
Yeye amekuchagueni mwe umma bora, wala kukuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio? Aha. Ndio?
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Ndio?
Yeye Mwenyezi Mungu alikuitieni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani.
Aha. Ndio?
Huko katika Qur'an mmeitiwa jina hilo ili awe mtume shahidi juu yenu.
Aha. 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 Mmemaliza. Sasa mzungumzaji aliyepita Ustadhi Mbogo alipoisoma aya hii akasema watu wote walikuwa ni Waislamu. Sasa swali langu linajengwa hapa. Kwa mujibu wa aya hii, wapi katika vitabu vya kale vinataja watu wote waliitwa Waislamu? Asante.
Naam, mwenyekiti, nadhani swali ni fupi tu. Ni kwamba kwa mujibu wa aya hiyo ni katika vitabu vya kale wapi wametajwa Waislamu?
Aya, nadhani walimu hapo mezani mmeelewa. Naomba mtueleze kwa mujibu wa swali wapi kitabu cha kale kimetaja neno. Karibu sana Mwalimu Mbogo.
Ingia kwenye mada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabla sijajibu swali, niliambiwa nimefinya. Kwanza hata hao ni wataalamu wa kamera. Kamera yangu ni ndogo, ina dakika 20 20. Kwa hiyo pia nitakopi material kutoka kwenu ili tuyarushe kwenye channel yetu yatimie. Naomba mtanisaidia hilo. Nimekuja na external, tutafanya hivyo kwa sababu kamera ni ndogo. Kwa hiyo yote yatarushwa, haina shida. Sasa nikiingia katika swali, Mwalimu Chisumo. Nakumbuka tulikutana naye mbali sana huyu. Miaka kidogo ya zamani. Mwalimu namfahamu vizuri. Swali lake zuri sana. Anataka kujua baada ya kutoa aya katika Qur'ani sura 22 aya 78 kwamba Qur'ani inaonyesha kwamba tuliitwa jina la Uislamu katika vitabu vya kale na pia katika Qur'ani hii tumeitwa jina hilo hilo. Sasa leo anataka kujua katika vitabu vya kale ni sehemu gani waliitwa hao Waislamu, anataka kujua. Swali zuri kweli. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ila kwa sababu sisi huwa tunaingia kwenye mada moja kwa moja, naomba nisomee Mwanzo 16 Biblia ya Afrika. Soma hapo pembeni.
Inasema
Biblia ya kwa Hana hiyo.
hata hivyo Mungu atambariki Ismaili.
Ndio. Unasoma kitabu gani kwanza? Waonyeshe.
Ni Biblia hiyo.
Ngoja tuwape nyingine wafuatilie pale. Hii hapa mtaangalia.
Biblia
Tusome, endelea.
Naam.
Ndio.
Hii ni Biblia Mwafrika.
Ndio.
Inasema Mungu atambariki Ismaili
Inasemaje? Kwanza Mungu atambariki Ismaili
na kumfanya baba wa taifa kubwa.
Tulia kidogo. Weka alama hapo, tumtafute Ismaili kwenye Qur'ani kwanza. Qur'ani sura ya pili aya 128. Anzia 125 kabisa.
Sura pili
125.
Sura pili 125.
Hapo nimeweka point kidogo.
Naam.
Alafu nitarudi kule tena.
Sura pili 125, 125 Qur'ani.
Naam.
Naam, inasema
Ndio.
Nakumbukeni habari hii pia.
Mungu anasema nakumbukeni habari hii pia.
Tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendewa na watu Na mahali pa salama.
Ndio Endelea.
Na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu, pafanyeni pawe pa kusalia.
Endelea.
Na tulimuhusia Ibrahimu na Ismaili tukawaambia Takaseni, isafisheni nyumba yangu kwa ajili.
ndio na Ismaili, tukawaambiaje? Inatosha, inatosha. Tulikuwa tunataka Ibrahimu na Ismaili, sije wakakataa wa kule sio wa huku, twende kule. Maliza kwenye pointi sasa.
Hapa.
Naam.
Naam.
Aha.
Naam.
Ndio.
Haya, tunakuja hapa tena.
Ndio.
Ismaili na kumfanya baba wa taifa kubwa,
Na kumfanya baba wa taifa kubwa, Waarabu wa jangwani.
Waarabu wa jangwani. Hivyo ndivyo sababu Ndivyo sababu Ndio sababu Uislamu.
Hivyo nini? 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 Maliza. Nini Ukristo? Rudia tena.
Hii Biblia inasemaje?
Inasemaje? Hebu rudia.
Hii si kitabu.
Rudia wasikie, rudia wasikie. Hii tumewekea huko.
Hii si kitabu cha kale.
Naam.
Muda.
Muda umeisha, dakika 5.
Dakika 5 bado 2. Sasa tuendelee, bado
dakika 5. Endelea.
Uislamu
Uislamu
unamheshimu Abraham.
Unamheshimu Ibrahimu.
Ni wazi kutokana na simulizi hizi kwamba ndani
ya kwamba inatosha kwanza. Kwanza inaonyesha kabisa kwamba Ukristo haumheshimu Ibrahimu. Na ndio maana mpaka leo dini ya Yesu hamjaijua. Biblia inasema Uislamu ndio unamheshimu Ibrahimu, sio Ukristo wala Usabato.
Hii Biblia bwana.
Biblia ndio inasema. Kwa hiyo Waislamu wametajwa katika kitabu cha kale. Labda utuambie Biblia kitabu cha juzi, utatuambia wewe sasa. Hiyo hapo Biblia.
Hii hapa nimeiona.
Sasa msomaji, nisomee Qur'ani sura ya 5:111. Tumuulize Allah, wanafunzi wa Yesu nao walikuwa dini gani? Kama Yesu Muislamu, je, wanafunzi wake walikuwa dini gani?
Sura ya 5
Aya 111. Lazima tumalize kote huko. Naweza akasema kumbe Yesu alikuwa Muislamu peke yake, wanafunzi wake walikuwa Wakristo. Sikilizeni hapa. Wa Waislamu. Unaona swali lake hili? Hawa hapa. 3:1 3:5 Kutoka. Nimekupa andiko lingine hili.
Naam.
Inasemaje?
Kuvua viatu.
Unaona, kwanza kuna tendo linaloitwa vua viatu.
Tendo hili linaelezea utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu.
Tendo hili Kwa hiyo sisi Waislamu tunapoingia msikitini huwa tunavua viatu. Lakini Biblia inasema tendo hili inaonyesha utakatifu katika uwepo wa Mungu.
Aha. Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mungu kwa sababu sisi wote ni wenye dhambi.
Endelea.
Hali hiyo pia mang'amuzi Ya Isaya.
ilikuwa katika ya Isaya. Naam.
Kwa Waislamu.
Rudia tena.
Hii Biblia vipi?
Rudia tena.
Kwa Waislamu.
Kila Muislamu mkono juu. Hao hapo. Au umewaona sasa, ameuliza swali. Hao hapo. Shusha.
Hii Biblia inawataja Waislamu hii.
Endelea, endelea.
Kwa Waislamu kuvua viatu bado ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia
Kwa Waislamu kuvua viatu ni ni ishara ya heshima wanapoingia msikitini. Haya, njoo na Kiarabu chako.
Biblia imejua msikiti.
Njoo na Kiarabu chako badilisha hayo maneno. Sasa msikitini useme sio msikiti. Njoo ubadilishe hapo sasa na Kiarabu chako.
Na Waislamu wametajwa.
Kwa hiyo Waislamu wametajwa. Hiyo ni aya nyingine, Biblia hiyo ya Afrika, nawe sio mzungu, nawe Mwafrika vile vile. Hiyo Biblia.
Allahu Akbar.
Jamani, labda Waislamu nao waione. Mmeiona hiyo? Imeandikwa Biblia ya Afrika. Kuna mzungu hapa jamani?
Hamna.
Hawa sio Afrika wenzetu hao.
Waafrika.
Hao ya kwenu hiyo. Hamna kuikataa leo. Kwa hiyo 30 30 Qur'an.
Inasema Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
mada nyepesi wallahi. naam, Allah anasema uelekeze uso, kila mwenye uso mkono juu, kila mwenye uso. Sijui huku kama nyuso wanazo hawana. Basi tuwaache tuwasamee. Endelea.
Umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Mwenyezi Mungu anasema ndiye umbile Mwenyezi Mungu aliyeumbia watu.
Yani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu Takbir.
Yani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbile la binadamu. Ambaye sio mwanadamu mkono juu.
Mwalimu basi. Muda umekwisha.
Inatosha. Salamu alaykum.
Utaua.
Mwalimu Mbogo, muda wako umekwisha. Nadhani mpaka hapo sasa mada yetu ya mwanzo itakuwa imekwisha. Mwenyekiti, subiri kidogo. Muda wetu umekwisha wa mada ya kwanza ambayo tumeanza nayo. Kila mmoja ana wajibu wa kujua kama maswali yaliyoulizwa na walimu wa pande zote yamejibiwa ama hayajajibiwa. Hilo sasa linabaki kwenye fikra zako. Mwenyekiti kama mwenyeji, karibu tupo taratibu unaofuata.
Bwana Yesu asifiwe. Na Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ninashukuru sana. Ninadhani mada zetu zimekwenda vizuri. Nichukue nafasi hii kuwapongeza waumini wa pande zote mbili, Waislamu pamoja na Wakristo, kwa kuwa watulivu, lakini pia ni wapongeze walimu wetu wa pande zote mbili, Waislamu na Wakristo, kwa mawasilisho ambayo wametoa. Yako mambo kadhaa ambayo tumeyaona sisi wasimamizi kama wenye viti wa mazungumzo haya, ambayo baadaye tutakaa na wahadhiri, walimu wetu, tutawekana sawa ili kwamba twende vizuri katika mada zilizofuata. Baada ya kusema hivyo, sasa hivi inakwenda ni saa 7 kamili. Ni ombe tu kwamba tuchukue mapumziko. Tuna mada nyingine itakayoanza baada ya mapumziko, na niwakaribishe tu watu wote. Ukiangalia hapa kuna vyakula vimeandaliwa, kwa maana ya kwamba tutakula hapa hapa. Baada ya kumaliza kula tunarudi kujifunza. Hizi ni siku mbili tumeziweka kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mwenyezi Mungu. Vitabu vinatuambia ni vizuri watu wanapokaa mbele za Mungu hivi na kujadiliana, Mwenyezi Mungu anachukua kumbukumbu kule mbinguni. Kwa hiyo tutumie huu muda ambao tumeupata kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mwenyezi Mungu kupitia walimu wetu. Kwa hiyo ni zidi kuwakaribisha hata wale ambao bado mko nje, endeleeni kuingia ndani tu na endeleeni kuja. Mkutano wetu unaendelea leo mpaka jioni saa 12, lakini pia kesho tutakuwepo hapa saa 3 mpaka saa 12 tena. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti, naye tunapohitimisha basi aweze kuhitimisha pia. Sawa. Mada inayofuata, kati ya Ismaili ama Ishmaeli na Ishaka, ni nani aliyekusudiwa kutolewa sadaka kama dhabihu ama sadaka ya kuchinjwa kati ya watoto wawili hao kwa mujibu wa vitabu vitakatifu? Nadhani tupate mapumziko kisha tutarudi kwa mada hiyo.
Aya, asante mwenyekiti mwenza. Nitoe utaratibu kwa Waislamu. Kama kawaida yetu sisi tuna ripoti kwa Mungu kwa siku mara 5. Hii ni ada. Kwa hiyo tutatoka hapa tutakwenda kufanya ibada. Tutaswali dhuhur, na wale ambao tutakuwa tuna udhu tutaswali pale. Wala ukiswali pale bado hujabadilisha chochote. Ardhi zote za Mungu ni takatifu. Hata ndani mle tunaswali, neno la kibla tunaswali. Kwa hiyo tutaswali pale. Tuko pamoja eh? Tukishaswali pale tutapumzika saa 8 kamili nadhani. Si ndio mwenyekiti mwenza? 8 kamili tutaingia kwenye mada, saa 10 kamili sisi tutaomba ruksa kwa sababu tuna mkutano pahala pengine. Kwa hiyo inshallah ndugu zangu niwashukuru sana Wakristo kwa utulivu na usikivu. Mungu akubarikini sana na kuongezeni leo muifuate haki. Waislamu nanyi Mungu akubarikini sana, msimame katika